Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji unayotazama mahali popote ulipo, hapa tupo katika jimbo la Bungoma na hii ndio mama kanisa ya jimbo hili la Bungoma. Sasa hivi tuko katika, unaangalia mlango ambao uko nyuma wangu, unavyofahamu kwamba ni mwaka wa matumaini, ni mwaka ambapo tunaita mahujaji wa matumaini. Kwa hivyo tunatembea na matumaini wakati wowote. Misa itakuwa inaanza na itaongozwa na Mwashamu Baba Askofu Mark Kadima, askofu wa jimbo la Bungoma. Sasa hivi unaangalia shughuli ambayo imeendelea, mlango bado umefungwa nyuma. Ukiangalia kuna balloon, kuna misalaba hapa ambapo pia mahubiri ya Baba Askofu atakuwa anatuambia misalaba inamaanisha nini, vile vile mwaka huu unamaanisha nini haswa kwa Wakristo wa kanisa Katoliki ambao wanatarajia kwamba ni mwaka wa matumaini. Kuna milango mingi, lakini mlango mmoja utakuwa unatumiwa kama wa mahojiano. Vile vile Baba Askofu atakuwa na nafasi ya kuchagua kanisa ambalo kanisa saba ambapo itakuwa inahusika kuhiji, ambapo kanisa hizi saba itakuwa inawakilisha makanisa mengine ambayo hajaweza kufika hapa. Sasa hivi ukiangalia Wakristo tayari mapadri wako katika shughuli hapa. Vile vile ukiangalia watawa wetu na kwaya Kristo Mfalme iko tayari kwa sababu ya kuletea misa hii ambayo itakuwa inaongozwa na Baba Askofu. Shughuli ni hivyo ambavyo inaendelea. Endelea kukita mizizi nasi katika Amani Media, kwa sababu baada ya shughuli hii utaweza kutazama misa hii ambapo itakuwa imepeperushwa paruanja kupitia mitandao yetu ya Amani Media. Sasa hivi mpiga picha wetu atakuwa anatueleza, atakuwa anatuonesha jinsi watu walivyojiandaa, vile vile Wakristo wa kanisa hivi ambavyo wamejiandaa, mambo yako vipi. Lakini kwa sasa mlango ni huu na misa itakuwa inaanza wakati wote kufikia sasa. Ukiangalia vile vile watoto misa wako mbele wakiongozwa na Padri Jeremiah na vile vile makatekista wetu ama walimu wa dini, mapadri kutoka katika parokia mbalimbali. Tunamwona Padri Dismas, vile vile Padri Collins, vile vile mapadri wengi ambao wanatoka katika parokia mbalimbali kutoka kule Misikhu hadi kule chini Sioport. Wapo hapa kwa ajili ya safari hii ya mahujaji wa matumaini, ambapo Baba Askofu wako nyuma, vile vile mapadri wako mbele. Kwaya Kristo Mfalme inaendelea na shughuli ya uimbaji. Sasa hivi misa itakuwa inaanza hapa nje, na baada ya Baba Askofu kuanzisha atakuja kufungua mlango hapa ndani, na vile vile atakuwa anatuelezea maana ya matumaini ama kukua katika kushiriki misa hii. Vile vile tunaangalia mashemasi wetu ambao juzi wamepata daraja hili la ushemasi, pia wako na Baba Askofu. Sasa hivi moja kwa moja misa inaanza rasmi na Baba Askofu Mwashamu, Baba Askofu Mark Kadima, askofu wa jimbo Katoliki la Bungoma.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu wa tumaini, ambaye katika neno alijifanya mwili, atujaze kila furaha na tumaini katika imani kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, awe pamoja nanyi. Ndugu wapendwa, katika ushirika na kanisa na ulimwengu wote, tunaadhimisha upendo wa Baba aliyejidhihirisha katika mwili wa neno, alimfanya mwanadamu, na katika ishara ya msalaba, nanga ya wokovu, tunafungua mwaka wa jubilei Kwa kanisa la Bungoma. Ibada hii ni kwa ajili yetu, utangulizi wa uzoefu tajiri wa neema na huruma. Tuko tayari daima kujibu yeyote anayetuuliza sababu ya tumaini lililo ndani yetu, hasa katika wakati huu wa vita na machafuko. Kristo amani yetu na hija ya mwaka huu wa neema na faraja. Roho Mtakatifu ambaye leo anaanza kazi hii ndani yetu na pamoja nasi aikamilishe katika siku ya Kristo Yesu. Tuombe. Wewe ni tumaini ambalo halikatai tamaa na mwanzo wa mwisho wa vitu vyote. Bariki mwanzo wa safari yetu ya mahujaji nyuma ya msalaba mtukufu wa mwanao katika wakati huu wa neema. Funga majeraha ya mioyo iliyovunjika, fungua minyororo inayotushikilia sisi watumwa wa dhambi na ufungwa wa chuki, na kuwapa watu wako furaha ya Roho ili waweze kutembea kwa matumaini mapya kuelekea hatima yao ya kutamani kupitia Kristo mwana wako na Bwana wetu ambaye anaishi na kutawala milele na milele.
The Lord be with you. And with your spirit. The proclamation of the Holy Gospel according to John. Glory to you, Lord. Do not let your hearts be troubled. You have faith in God, have faith also in me. In my Father's house there are many dwelling places. If there were not, would I have told you that I am going to prepare a place for you? And if I go and prepare a place for you, I will come back again and take you to myself, so that where I am, you also may be. Where I'm going, you know the way. Thomas said to him, Master, we do not know where you are going. How can we know the way? Jesus said to him, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. If you know me, then you will also know my Father. From now on, you know him and have seen him. Philip said to him, Master, show us the Father, and that will be enough for us. Jesus said to him, Have I been with you for so long a time, and you still do not know me, Philip? Whoever has seen me has seen the Father. How can you say, 'Show us the Father'? Do you not believe that I am in the Father, and the Father is in me? The words that I speak to you, I do not speak on my own. The Father who dwells in me is doing his works. Believe me that I am in the Father and the Father is in me, or else believe because of the works themselves. Amen, amen, I say to you, Whoever believes in me will do the works that I do, and will do greater ones than this, because I am going to the Father, and whatever you ask in my name, I will do, so that the Father may be glorified in the Son. If you ask anything of me in my name, I will do it. The Gospel of the Lord.
Since we are justified through faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, through whom we have obtained access to this grace in which we stand, and we boast in our hope of sharing the glory of God. Hope does not disappoint, because God's love has been poured into our hearts through the Holy Spirit that has been given to us. Romans chapter 5, verse 1 to 5. In this passage, St. Paul gives us much to reflect upon. We know that the letter to the Romans marked a decisive turning point in his work of evangelization. Until then, he had carried out his activity in the eastern part of the empire, but now he turns to Rome and all that Rome meant in the eyes of the world. Before him lay a great challenge, which he took up for the sake of the preaching of the gospel. Yet he felt impelled to hasten there in order to bring to everyone the gospel of Jesus Christ, crucified and risen from the dead, a message of hope that fulfills the ancient promises, leads to glory, and grounded in love, does not disappoint. Hope is born of love and based on the love springing from the pierced heart of Jesus upon the cross. For if while we were sinners, we were reconciled to God through the death of his Son, much more surely, having been reconciled, we will be saved by his life. Romans chapter 5, verse 19. That life becomes manifest in our own life of faith, which begins with baptism, develops in the openness to God's grace, and is enlivened by a hope constantly renewed and confirmed by the working of the Holy Spirit. By his perennial presence in the life of the Pilgrim Church, the Holy Spirit illuminates all believers with the light of hope. He keeps that light burning like an ever-burning lamp to sustain and invigorate our lives. Christian hope does not deceive or disappoint, because it is grounded in the certainty that nothing and no one may ever separate us from God's love. Who will separate us from the love of Christ? Hardship, or distress, or persecution, or famine, or nakedness, or peril, or the sword? No, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. For I'm convinced that neither death, nor life, nor angels, nor rulers, nor things present, nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God in Christ Jesus our Lord. Romans chapter 8, verse 35, 37 to 39. Here we see the reason why this hope perseveres in the midst of trials. Founded on faith and nurtured by charity, it enables us to press forward in life. As St. Augustine observes, whatever our state of life, we cannot live without these three dispositions of the soul, namely, to believe, to hope, and to love.
Ndugu zangu, tuandamane katika Kristu aliye njia iendayo kwa Baba, ukweli unaotuweka huru Na uzima unaoshinda mauti, matumaini yetu.
Basi tutaongozwa kwa maandamano yetu na wale ambao wamechukua chetezo yenye moshi, halafu wale ambao watakuwa wamebeba msalaba pamoja na mishumaa miwili inayowaka. Kisha shemasi atabeba kitabu cha Injili, baadaye baba askofu pamoja na mapadri, halafu walei watafuata. Kwaya tuongoze kwa wimbo. Basi kile ambacho kinafuata, baba askofu atakata utepe. Baada ya kukata huo utepe, atafungua mlango kwa ufunguo ambao amekabidhiwa na baba paroko. Halafu atachukua msalaba katika msafara akisaidiwa na makuhani na kuinua juu. Baba askofu anapokata, mnashangilia makofi. Huo ndio mlango wa Jubilee. Baba askofu ataufuzia huu mlango, ataufuzia ubani huu mlango. Huu ndio mlango wetu wa Jubilee wa jimbo letu la Bungoma. Baba askofu sasa anafungua mlango wa Jubilee, tunapiga makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele tena.
Huu ndio mti wa msalaba wa Kristo, tumaini letu.
Tumshukuru Mungu.
Kwa sauti.
Tumshukuru Mungu. Kwa hivyo sasa Baba Askofu atatuongoza kuingia kupitia kwa mlango wa Jubilee, mlango mtakatifu. Haya, wimbo kwaya tuendelee na wimbo. Na mnapoingia